Mheshimiwa Rais mwenyewe wala sio mtu mwingine ametuelekeza kuweka mazingira rahisi na rafiki kwa wafanyabiashara ili waweze kufanya biashara zao kwa uhuru zaidi, lakini muhimu zaidi waongeze tija kwenye biashara zao. Mimi kama waziri wa madini na wenzangu katibu mkuu na wasaidizi wetu wengine maafisa madini, tutahakikisha ndoto ya Mheshimiwa Rais inatokea tena bila kuchelewa. Kwa hiyo tunatamani tujitathmini. Tukisikia kwamba tuna mahitaji ya fedha za kigeni ndani ya nchi kwa ajili ya kununua bidhaa mbalimbali yakiwemo mafuta na bidhaa nyingine tunazonunua kutoka nje. Maana kwenye urari wa kibiashara kuna milango miwili tu. Kuna unauza nje ya nchi na unanunua nje ya nchi. Ukiuza nje ya nchi unapata fedha za kigeni ili zikusaidie wewe kununua bidhaa nje ya nchi ambako malipo utayafanya kwa fedha za kigeni. Sijui tumeelewana jamani? Kwa hiyo ili upate nguvu ya kuagiza bidhaa kama taifa au kama serikali, ni lazima uwe na uhakika wa upatikanaji wa fedha za kigeni kutokana na bidhaa ile unayoiuza nje ya nchi. Sijui tunaelewana? Kwamba kama 56% ya mauzo yote ya bidhaa yanatokana na madini. Sasa kama kuna mtu fulani anapaswa kuleta fedha za kigeni, ni huyo mwenye 56%. Na huyo mwenye 56% si mwingine, ni sisi tulio Wizara ya Madini. Sasa katika msingi huo, nchi hii yetu, wafanyabiashara oye, nchi hii ni yetu na hakuna mtu mwingine atakayetusaidia isipokuwa sisi, na hasa sisi ambao tumepewa mamlaka na leseni za kufanya biashara ili tusaidie nchi yetu. Nilikuwa nawaambia mahali fulani, nadhani siku tunafanya mkutano wa kukusanya maoni juu ya marekebisho ya sheria, nikawa nawaambia wadau waliokuwepo pale, nadhani na wengine wako hapa, nikawauliza swali hivi: tunaona raha gani sisi wa Tanzania ambao tuna bidhaa A inahitajika na kiwanda B kilicho nje ya nchi? Sisi kazi yetu ni kumchukulia bidhaa hiyo huyo mtu tumpelekee mwenye kiwanda nje ya nchi, yeye atengeneze kodi, atengeneze ajira, wakati hapa ndani tuna vijana wengi hawajaajiriwa na wanahitaji hizo kazi. Kuna raha yoyote? Nikawaambia ni lazima ituume wote kwamba kama kuna kitu kimoja tunahitaji kukifanya kama taifa, ni sisi watu wote tulioko kwenye sekta ya madini kuwa kwanza na uchungu wa nchi yetu kwenye usimamizi wa uchumi wa nchi yetu.